Album yenye uzito wa kuwa album, sio? Na project za kutosha tayari studio ambazo nikiamua hata kesho naweza, ukiniambia Billnas unahitaji album naweza kukuletea. Lakini nataka album ambayo nitanufaika nayo kutokana na gharama ya muda ambao nitakuwa nautumia, kwa sababu kuandaa album ni muda. Kuna gharama nalipia studio na vitu vingine vyote.
Okay. Nje ya project hiyo kuna project gani inakuja?
Ziko project nyingi kubwa, lakini hapa nataka nifanye mazoea tour. Kuna vitu nasubiria vikae sawa, nipige tour ya mazoea, kwa sababu napigiwa simu mikoa mingi sana, bwana huku hivi huku hivi, nataka nione mwenyewe kwa macho yangu wapi imepokelewa vipi, wapi imepokelewa vipi. Yeah.
Okay. Hivi karibuni bosi wako alipata matatizo.
Yeah.
Ulikuwa kwenye hali gani? Kibinadamu, kwa sababu unajua hivi vitu vinatokeaga, yani vyovyote vile, hatuwezi kusema kwamba mtu amefanya hajafanya, kwa sababu hivi vitu vinatokeaga.
Yeah.
Kwa upande wako, mara ya kwanza umesikia jina la bosi wako, ulisikiaje?
Uzuri ni mtu ambaye unamfahamu na nini, kwa hiyo nilikuwa naamini hahusiki kwa namna yoyote, naamini siku yote anaweza kutoka. Nilikuwa naomba Mungu tu iwe na uharaka ili si kukwamisha kazi zingine. Na kingine pia mimi nimekulia mtaani. Hivi vitu vya kusikia mtu amekamatwa, tushasikia mpaka ndugu zetu wengine wa karibu kabisa wanapata matatizo kama hayo, tushafiwa. Sisi watu kimaskini, kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo vinatokea. Umeona, haki saa nyingine inatendeka, saa nyingine haitendeki. Tuko Tanzania, tutafanyaje? Inabidi tukubali lolote linalotokea.
Okay.
Unaweza ukashangaa hata kesho unasikia Billnas kwa matatizo fulani. It's all good, ili mradi kwamba tunapumua na vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya tu na kwangu mimi matatizo ni kama ibada. Yanapotokea matatizo yoyote namkumbuka Mungu wangu, naona kwamba sisi ni binadamu, lolote linaweza kutokea muda wote.
Okay, asante sana.
Yo.
Bosi, kwa upande wa bosi wa label ambao ni manager, kama manager wa Billnas, ni manager, project zinaendaje?
So kama ni manager. Yeah man. Ziko poa tu. Ziko poa, project ziko poa kama Mazoea yameshatoka na kuna Matata Country Boy hivi karibuni video yake nitakuwa nayo imetoka. Kwa hiyo kazi zinaenda vizuri tu kama kawaida, kama ilivyopangwa.
Kwa nini Country Boy? Unajua alikuwa ni msanii ambao alikuwa bana hang hang, labda kwa nini mmeamua kumsign Country Boy?
Tumemsaini ni kwa sababu ni mkali, afu na Country Boy ni mdogo wetu kitambo, sisi tuko naye, tunashirikiana naye kwenye mitikasi mingi sana. Umeona ngoma akitaka atoe anatutaarifu na nini, yani kwa hiyo tumekuwa kama family, umeona long time. Kwa hiyo tulikaa naye kama miaka 5 au 6 nyuma, umeona. Kwa hiyo tukaona ni mdogo wetu, ni muda mrefu tuko naye na anafanya vizuri, mziki poa, kwa nini tusimsaini? Tukakaa naye chini, mimi na ndugu yangu Mchafu ndo tukamsaini Country Boy. Kwa hiyo Country Boy ni member wa LFLG, Living Fast Living Good.
Okay. Okay. Hivi karibuni ulipata matatizo, atuombei.
Yeah man.
Unajua hivi vitu vinatokeaga kwa binadamu na vinatokeaga kwa namna yoyote ile. Si unajua kwa upande wako, kwa sababu najua kila mtu alikuwa surprise, hata mwenyewe alikuwa surprise kwa sababu unajua hivi vitu vipo. Kwa upande wako unasikia jina lako ilikuwaje?
Lakini mimi siko tayari nikuzungumzia sana hivyo vitu, yani kwa sababu yani nimekuja ni kwenye burudani na starehe.
Yeah.
Kwa hiyo yani sio labda yani next time labda tunaweza tukazungumzia issue.
Tukiachana na hiyo sasa. Okay, sawa, next time unawaambiaje mashabiki wako kwa kutokana na ile hali tu?
Mimi nakubali yani kama wanavyonikubali na nawaamini yani kama wanavyoniamini wao.
Kwa hiyo yote iliyotokea wasahau kama kwa sababu ni mambo ya kibinadamu.
Siwezi nikaambia wasahau, yani sipendi nikuvizungumzia hivyo vitu bro. Umenielewa? Yeah.
Okay. Thank you bro.
You're welcome.